Sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Tuachane na haya ya Kenyatta, sasa tuangazie mengine, na ni kwamba baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani leo Jumatatu wamepeleka malalamishi yao ya ushahidi wao kwenye mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi nchini IPOA kuhusu madai ya uvamizi wa maafisa wa wandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua siku ya Jumapili katika kaunti ya Murang'a na kutaka hatua za kisheria kuchukuliwa haraka kwa wahusika. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak amehudhuria kikao hicho na hii hapa ni taarifa yake.
Haya ni magari ya wandani waliokuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa chama cha DCP. Magari haya yanadaiwa kuvamiwa na polisi eneo la Ngonda, Murang'a. Siku ya Jumapili, eneo la Ngonda, kaunti ya Murang'a, wafuasi wa Rigathi Gachagua walikabiliana na maafisa wa polisi walipozuia kuendelea na safari yao ya kuwahutubia wenyeji wa Murang'a. Hapa ndipo kizaazaa kikazuka na kusababisha uharibifu huu wa magari na watu wawili kudaiwa kujeruhiwa na maafisa hawa wa polisi. Kutokana na hali hii ya sintofahamu, mapema siku ya Jumatatu, baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa na mawakili wao wamefululiza hadi kwenye afisi hizi za mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi nchini IPOA kupiga ripoti na kupeleka ushahidi wao wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa kwa wahusika.
This particular set of clients, they requested me that I accompany them to this meeting because, as you have remarked yourself, the issues being raised are absolutely important.
Into their vehicles. As we speak, the bullets are within those vehicles. Through your guidance and the expertise that will oversee the ballistics, we would be handing over this to you for purposes of investigations.
Akithibitisha kupokea malalamishi haya, mwenyekiti wa IPOA Ahmed Isaac Hassan amewahakikishia viongozi hao kuwa uchunguzi utafanyika na kubaini mbivu na mbichi.
As IPOA, we deal with complaints from members of the public against the police force, and we do this by upon receiving a complaint in writing from a complainant, or on our own motion, or when it becomes a matter of public interest.
Viongozi hao wamedai kuwa maisha yao sasa yamo hatarini kutokana na msimamo wao mkali wa kukosoa serikali kila mara na kutaka vyombo husika kuingilia kati kuwapa ulinzi.
10 of us in one car because we were lumped together when they were now the policemen were now throwing bullets right, left, center. So all of us were bundled in one car, and that is how maybe some of us survived.
Haya yakijiri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiwa kwenye ziara yake nchini Marekani tayari amekashifu uvamizi huo na kumshutumu mwakilishi wa kike wa Murang'a kufadhili purukushani hiyo eneo la Ngonda.
In Kigumo, and the women rep for Murang'a had mobilized gangs from the outlawed criminal gang backed by police and attacked those leaders.
Madai haya sasa yako chini ya IPOA, wafanye uchunguzi wao na sheria kuchukua mkondo wake ili haki ipatikane kwa waathiriwa. Sasa magari haya yatasalia chini ya uangalizi wa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi nchini Kenya IPOA ili kuweza kubaini madai ya wabunge hawa. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.